Rwanda, Kiburundi Burundi, tumepigwa ngumi ya shingo mwanangu.
Yeah.
Ni heshima tulikosa ama ndo tuliheshimu mpaka uoga?
No, bahati, hatukuwa na bahati.
Oho, anarudi kule kule tena.
Yeah. Hatukuwa na bahati.
Kwa nini sasa?
Tulitengeneza nafasi nyingi kuzidi wao. Attempt on target tulikuwa nazo nyingi kuzidi wao. Ball possession tulimiliki kuzidi wao. Na hisi kwenye maamuzi ya mwisho tukiwa ndani ya box ndiye alikuwa anaponza wachezaji wetu. Ukitazama kipindi cha kwanza ilipatikana nafasi moja ambayo alikuwa anaweza akafunga kwa sababu goli lilikuwa liko wazi, lakini ni kama tayari alikuwa ameshaona amefunga goli, kwa hiyo akapiga mpira kidogo. Kumbe beki tayari alikuwa ameshaenda.
Msuva huyo.
Msuva. Tulishindwa kupangua beki yao, ukuta wao ambao ulionekana huko vizuri. Na baadaye alipoingia yule Dennis, angalau aliweza kuwapatia tempo mpya ya mchezo na akaamsha kidogo kwa na mashambulizi.
Kibu.
Tuliwapa pressure mno na tulishambulia kwa dakika kama 20 tulikuwa kwenye golini mwao, na ye mwenyewe aliweza kufanya attempt mbili. Alifunga alipiga moja, kipa akaokoa na akapiga kichwa. Kwa hiyo unaweza ukasema ni bahati kwa sababu goli lao lenyewe lilipatikana kwa nafasi ambayo ni striker uwezo wake ndio alilolitengeneza, sio kwamba ni timu ilitengeneza goli, hapana. Alipewa mpira kwa sababu ni striker mzoefu, anacheza Ulaya, kwa hiyo anajua kutumia nafasi kama hizo. Alimuona kipa alipokuwa amekaa,
Kwa hiyo alitoa boko.
akapeleka mpira pembeni na wakapata goli lao ambalo lilikuwa la ushindi. Kwa kwetu sisi ni bahati tu ndio hatukuwa nayo, lakini kwa mpira walicheza vizuri na makosa machache machache waliokuwa nayo
Tukirekebisha tunaenda kupata ushindi kule.
ya wakirekebisha wanaweza wakapata ushindi, ingawa sasa kutakuwa na changamoto ukienda kucheza ugenini, kwa sababu ukiwa nyumbani kidogo una nafasi na mashabiki pia unao ni wakwako wengi, wanakuwa na nafasi ya kukusaidia wewe kupata matokeo. Sasa mechi itakuwa ngumu, lakini nahisi tu wameshacheza nao, kwa hiyo wanawajua vizuri, kwa hakuna shida kwamba eti tunaenda kufungwa, waende wakatafute matokeo, bado wana nafasi kubwa.
Wewe ndio umesema tusiwaheshimu. Wewe ulichokiona jana tumewa